Weka mkono kwenye sura yako ni kuombe maombi ya kukumbukwa. Pengine umekamatwa na roho ya kusahauliwa, roho ya kusahaulika. Watu wanakusahau. Una ndugu wengi ambao wanaweza kusaidia, una watu muhimu wanaweza kusaidia, lakini wamekusahau. Kuna watu ambao wameahidi ahadi nyingi kwako, lakini bahati mbaya sana, baada ya muda unasahaulika. Umekuwa ni mtu ambaye unajitambulisha sana, umekuwa ni mtu ambaye unatafuta kuonekana sana, lakini bahati mbaya huonekani, unasahaulika. Ninakuombea kwa jina la Yesu kakumbukwe. Neema ya Mungu ya kukumbukwa iwe juu yako. Neema ya Mungu ya upendeleo iwe juu yako. Pokea upendeleo kutoka kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba na mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake, najua ya kwamba Mungu unatoa kibali, unatoa upendeleo. Nami naomba Bwana kibali cha kukumbukwa na mtu huyu. Mtu huyu akakumbukwe na watu muhimu kwenye maisha yake. Kuna watu muhimu kwenye maisha yako walikusahau, naamuru wakakukumbuke. Natuma malaika ukumbusho aende akawaguse, akawaguse kwa jina la Yesu, kama vile ambavyo Mungu alimkumbuka Yusufu kutoka gerezani, akatengeneza jambo ambalo likasababisha Yusufu akumbukwe. Nami nakuombea kibali cha Yusufu kiwe kwako, ukakumbukwe kwa jina la Yesu. Kutoka mahali ambapo upo unasema sina mtu wa kunishika, sina mtu wa kunivusha, namuomba Mungu akuletee watu, namuomba Mungu akuletee wasaidizi wa hatima yako, akuletee wasaidizi wa hatima, ukafikia hatima yako kwa wepesi. Pokea wasaidizi wa hatima, na fungua malango ya Destiny Helper waje kwenye maisha yako, wasaidizi wa hatima. Mungu anaweza akamtumia mtu mmoja tu, maisha yako akabadilika. Naiombea simu yako hapo hapo ilipo, naifungua na ibariki. Namba yako ya simu naifungua na ibariki. Jina lako nalifungua na libariki. Mahali popote ambapo lipo jina lako likakumbukwe. Mtu yoyote ambaye amesevu namba yako ya simu akakukumbuke. Mtu yoyote ambaye alikusahau akakukumbuke kwa jina la Yesu. Jina lako likakumbukwe. Nasema na jina lako likakumbukwe. Mahali popote ambapo kuna faili la jina lako likapige kelele. Yeyote ambaye lilichana lilisahau, na achilia nguvu ya Mungu ukatafutwe, ukakumbukwe. Mtu akasema nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu, uko wapi kwani? Nataka nikupe bonus fulani au nikupe nafasi fulani. Pokea muujiza wa kifedha, pokea muujiza wa kiuchumi, pokea muujiza wa kifedha, pokea kibali cha kukumbukwa, ukakumbukwe kwenye ndoa, ukakumbukwe kwenye mahusiano, ukakumbukwe kwenye uzao, ukakumbukwe kwa jina la Yesu, ukakumbukwe kielimu, ukakumbukwe kiuchumi, kwa hitaji lako lolote lile. Mungu akupe neema, ukakumbukwe wewe na familia yako. Natamka na kutabiri kama mtumishi wa Bwana, ukakumbukwe. Natamka na kutabiri kama mtumishi wa Mungu, ukakumbukwe, ukakumbukwe katika jina la Yesu. Pokea neema kukumbukwa, pokea neema kukumbukwa, pokea neema kukumbukwa, pokea neema kukumbukwa. Ukumbukwe kwa jina la Yesu, ukumbukwe kwa jina la Yesu, ukumbukwe kwa jina la Yesu, ukumbukwe kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu inaweza kukukumbusha, inaweza kuwafanya watu wakukumbuke. Pokea, pokea malaika ukumbusho, pokea mafuta itakayofanya ukumbukwe na kutamkia mahali ulipo. Pokea kukumbukwa. Mungu akufanye ukumbukwe kwa jina la Yesu. Mungu akufanye ukumbukwe kwa jina la Yesu. Waliokusahau wakukumbuke, waliokusahau wakutafute. Sijui naomba na nani, lakini najua kuna mtu unavuka kutoka mahali fulani. Sijui ni mtu ambaye umekata tamaa kiasi gani. Naona unaenda kukumbukwa kwa jina la Yesu. Naona mipenyo inaenda kurejea kwako. Naona heshima inaenda kurejea kwako. Kuna mtu ulikuwa na watu muhimu kwenye maisha, saa hizi hawakai, wameondoka wote. Mungu anaenda kukuletea watu wapya. Mungu anaenda kukufanya ukumbukwe, uonekane, uonekane kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha sura mahali popote utakapoenda. Pokea upendeleo, pokea upendeleo, pokea upendeleo, pokea upendeleo, upendeleo uwe kwako. Pokea kibali cha sura, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Neema kukumbukwe iwe kwako, na kuombea Mungu akupe neema kukumbukwa, ukakumbukwe na watu muhimu kwenye maisha yako. Mungu akusaidie, simu yako ikakumbukwe, namba yako ya simu ikakumbukwe, jina lako likakumbukwe, familia yako ikakumbukwe, mahali mliposahaulika mkakumbukwe katika jina la Yesu. Wapo wenye mamlaka ambayo inabidi wakukumbuke ili wewe ufanyikiwe. Mungu akusaidie ukumbukwe kwenye hiyo kazi. Mwingine hujai kupanda cheo, uko pale pale miaka yote. Mungu akupe neema kukumbukwa, ukakumbukwe na wakuu, wakakuone, wakakupointi, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekubariki. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema, nami naachilia baraka kwenye maisha yako kupitia jina la Yesu, maana yeye ndio anayetubariki na kutuwezesha katika mambo yote. Mungu akutendee mema na akupe wepesi kwenye kila jambo. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yamekuwa tiba na amekuwa dawa kwako. Jirudie rudie. Unaweza ukajiunga kuwa mwanafamilia wa Maombi ni Dawa ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi. Unasema mtumishi wa Mungu ananibariki, basi unaweza ukabonyeza alama ya kusubscribe kwenye YouTube, au kama unanifuata kwa mitandao mingine, nenda haraka YouTube.
Kama hujawahi enda YouTube, nenda haraka YouTube, unasema nitaandikaje? Andika tu maombi ni dawa. Ukiandika tu maombi ni dawa, itakuja muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Bonyeza hiyo muombezi Pastor Godwin Ndelwa, maombi ni dawa, itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu. Kuna maombi mengi, zaidi ya maombi 2000 nafikiri yako pale. Maombi tofauti tofauti na neno la Mungu, mafundisho yatakao kusaidia na kufanya uwe karibu na Mungu zaidi. Naamini Mungu amekusudia niweze kuomba na wewe na utaenda kukumbukwa kwa jina la Yesu. Uko mtumishi wa Mungu, nasema mtumishi wa Mungu, nimesikia kuhudumiwa na kubarikiwa, nahitaji kusindikiza maombi haya kwa sadaka yangu, na nataka niweke alama ya ufungulivu, alama ya kukumbukwa, watu wakanikumbuke. Basi achilia sadaka yako kukumbukwa kwa namba iliyoandikwa M-Pesa. Lakini pia unaweza kunifuata kwa WhatsApp kwa namba iliyoandikwa WhatsApp, nami nikaweza kukuhudumia.